Safi, karibu sana mtazamaji kwenye kitengo chetu kipya kabisa, Taswira ya Mwanasiasa, ambapo basi leo tutakuwa tunapiga stori kumjua zaidi kuhusu kiongozi wetu haswa, sio mwingine bali ni MCA wa Kargi South Horr. Namzungumzia Assunta Galgidele mwenyewe ambaye basi ndio mgeni wetu wa kwanza siku ya leo, na tutaweza basi kumjua amesomea wapi, amekulia wapi, alijipataje kwenye siasa na matamanio yake ya siku za usoni ni gani, na pia kidogo tumjue kuhusiana na eneo bunge na wadi yake ya Kargi. Bila shaka basi tutakuwa basi tunamkaribisha moja kwa moja kwenye kitengo cha Taswira ya Mwanasiasa. Karibu sana mheshimiwa, habari za leo?
Asante. Nzuri.
Kargi wako namna gani? Watu wako?
Kargi wanaendelea vizuri. Ndio.
Uko wazima?
Wako wazima isipokuwa kiangazi hapa na pale.
Kweli kiangazi kila mahali bwana, lakini nashukuru kwamba tumesikia juzi kidogo chakula imewafikia kidogo kidogo.
Ndio. Imewafikia. Ndio.
Okay. Na labda basi karibu sana, naomba tujue labda Assunta Galgidele ndio nani, labda ndio majina yako rasmi ama tu ni majina ya pale mtaani, na pia zaidi yote umezaliwa wapi, na ikiwezekana hata mwaka gani, mheshimiwa?
Asante sana Kosgei. Kwa jina naitwa Assunta Galgitele, mheshimiwa wa Kargi South Horr Ward. Mimi nimezaliwa Laisamis na nilisomea class 1 darasa la kwanza hadi la pili Laisamis, na baada ya hiyo baba yangu alikuwa ni driver wa misheni na huyo father ambaye alikuwa anamfanyia kazi, Father Peter Muruzi marehemu, alipelekwa transfer South Horr. So kutoka hapo pia sisi kama familia tulienda na baba yetu, na nilienda kuendelea kutoka darasa la tatu hadi la nane kwa shule ya South Horr Primary ambayo iko South Horr. Secondary nilisoma St. Teresa's Girls Wamba kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Na baada ya hapo nilipopita mtihani yangu ya form 4 nilipata barua ya kujiunga na Nursing School Wamba, na nilijiunga na Nursing School Wamba. Baada ya hiyo nilikaa 2 years huko nikisoma. Baada ya hiyo nikaenda experience Mkobo, mambo ya midwifery. Baada ya hiyo nikaenda Nyeri mambo ya psychiatric na nikamaliza college yangu. Baada ya kumaliza college nikapita pia mtihani yangu ya form 4 kidato cha nne, nikakuja nyumbani nikakaa mwaka moja. Baada ya hiyo 2003 nikapata kazi ya kwanza kuajiriwa na Diocese of Marsabit. Nikaambiwa nitaenda kufanya kazi dispensary ya Kargi, Catholic Dispensary Kargi. Na kutoka hapo nikakuja kufanya kazi Kargi. Kazi haikuwa rahisi vile nilikuwa nafikiria kwa sababu climate ya mahali nilikuwa nimezoea kuishi South Horr na Kargi ilikuwa tofauti. Kargi kuna jua kali, maji pia haikuwa nzuri, ilikuwa na chumvi nyingi, na nikajikakamua na nikaendelea kufanya kazi hapo. Hapo Kargi Catholic Dispensary nimekaa miaka 13 from 2003 mpaka 2013, ambapo hiyo wakati wa karibu mwezi 6 ya kwanza nilipokuja, na nilikuwa nawapata watu haswa wamama wa reproductive age walikuwa na shida ya kushindwa kumeza hadi mate. Nikaanza kujiuliza, nikiwa college sijaona shida kama hii. Nikaanza kupata kujiuliza maswali mengi ambaye mengine sijapata jibu, na watu wao nilikuwa nawatuma referral hospital hapa Wamba, hapa Marsabit, na baada ya hapo wanatumwa Meru na wanakuja wanarudishwa nyumbani wakiambiwa wako na cancer ya esophagus. So baada ya hapo nikaanza kuwa na rekodi yangu. Mara ya kwanza kuna daktari ambaye bado pia anafanya hapa anaitwa Dr. Ndakalu. Akasema inaweza kuwa hao watu ni kwa sababu ya kula miraa ama kula tumbako ndio inaweza kuwa inachangia. Wengine pia wakatuambia inaweza kuwa ni relief food, lakini sio hiyo relief food kwa sababu kama ingekuwa ni relief food ni kila mtu alikuwa anapata kwa the entire constituency. Na pia kama ni tumbako, kwangu mimi kwa sababu tunapakana na ndugu zetu wa Turkana, Waturkana ndio watu ambaye wanakula tumbako sana. Hata mtoto mdogo wa primary anakula tumbako. So kama ingekuwa ni tumbako ndio inaleta hiyo kansa, saratani ya koo, nafikiri tungekuwa pia na watu kutoka jirani wetu Turkana. So nikaanza kupata kutaka kujua zaidi. Mwenye anakuja nikimpata mgonjwa namuuliza kama anakula miraa, wengi wao hawakuwa wanakula miraa, wengi wao hawakuwa wanakula tumbako. So nikakuwa na list yangu. Baada ya hiyo watu wa KTN wakakuja siku nyingine wakanifanyia interview. Kuna hiyo clip ya Desert of Death, nikawaambia shida ambayo ilikuwa inakumba watu wangu. Na baada ya hiyo kuna wageni pia walikuja kutoka Italy, wageni wa Father tulikuwa tunafanya kazi na yeye anaitwa Father Renino, na walichukua sampuli ya maji. Walipochukua hiyo sampuli ya maji, walituambia ya kwamba hiyo maji ya Kargi si nzuri kwa mtu kunywa. Na baada hiyo tukaanza kuongea na wafadhili mpaka tukapata hiyo borehole size ambayo watu wa Kargi wamefaidika naye, inaitwa Dakane borehole, ambaye ni maji ni mzuri na ndio watu wanakunywa sasa. Lengo langu ama kwa nini nimependa kuwa mwanasiasa ni kuwapatia wamama mfano mzuri ya kwamba hata sisi tunaweza. Kwa sababu nilipokuwa naenda Kargi, tulipokuwa tunafanya mikutano ambaye watu wa Diocese wa Justice and Peace kina Hillary Bukuno ndio walikuwa wanakuja kutufanyia. Nilikuwa naona wamama wenzangu hawapatiwi nafasi ya kuongea kwa mkutano, ama hata wakati mwingine hawafai kuwa kwa mkutano. So mimi kama mtoto msichana ambaye nimepata nafasi ya kusoma kwa familia yangu, nilikuwa nataka kuwa mfano bora kwa wamama ya kwamba hata sisi tunaweza na hata sisi lazima tusimame imara na tutafute tuwanie viti vya siasa. Na nashukuru Mungu kwa sababu watu wa Kargi walikuwa wamenichagua kama mama, kama msichana wao, ili nikuje niwasimamie ama niwe sauti yao katika County Assembly ya Marsabit na watu wa South Horr pia.
Na kidogo Mweshi, kabla uendelee, ukiangalia kuwa mwakilishi wadi ama kuwa MCA ama hata tu mwanasiasa yote yule, hata kama ni MP, haswa katika upande wa kaskazini mashariki mwa nchi ama kaskazini mwa nchi, huwa ni ngumu sana. Ningetaka kujua labda zile changamoto ulipitia kidogo tu, maanake angalia sio rahisi kufaulu haswa kama wewe ni mama ama mwanamke katika eneo hili. Labda nini labda ilikupatia nguvu kabisa kujitokeza licha ya kwamba kuna hizo changamoto, na ulimanage namna gani those challenges?
Kweli kuna changamoto nyingi haswa kama wewe ni mama ama kama wewe ni mwanadada. Changamoto moja wao ni ya kwamba kwa mila zetu na desturi zetu za wafugaji, wanawake hawapaswi kuwa na mali yoyote. Hata kama ni mbuzi, kama ni ngamia, kama nini, wacha hata tukifika kwa mali, hata ikifika kwa mshahara yako. Wakati mwingi ikifika wakati wa mshahara, lazima mshahara yote inaletwa pamoja, then sasa ndio mzee mtajua vile ya kufanya kazi pamoja. Na changamoto pia ingine, wakati nilikuwa nasunguka kutafuta hii kiti ya MCA, nilikuwa naulizwa sana sana na wazee. Na wewe sasa ni mama, kukiwa na vita utaweza kwenda kutuwakilisha pale? Mimi nikawaambia, jibu langu nilikuwa nawaambia, hizo ni itikadi ambazo zimepitwa na wakati.
Naam.
Chenye tunatakikana kufanya sasa, watu wengine wametupita kwa sababu sisi bado tunafanya hizo itikadi ambaye haitusaidii. Kwa sababu ukienda vita kuua mtu utakuwa umesaidika aje? Hautakula nyama ya huyo mtu, hautakuwa na utajiri ya huyo mtu ama mali yake. Nilikuwa nawaambia mimi sipendi vita, mimi ni mama, kwa sababu vita hakuna mtu atashinda vita. Vita kila mtu ataumia tu. Na kama mimi sasa chenye nilikuwa nawaambia sana ni kwamba maendeleo kama, kwa bunge nitajaribu maendeleo yote ambayo itakuwa ya ward yetu iwe inafanyika, na sana sana watoto wetu wasome, kwa sababu saizi watu wanashindana kwa kalamu na kitabu, si kwa mkuki ama risasi. Kwa sababu hiyo Mumejaribu kwa hiyo miaka zote, lakini hakuna mtu ambaye ameshinda. Kingine pia walikuwa wananiuliza sasa tunajua ya kwamba wakati mwingi tutakuwa ward yetu pia ni kubwa kutoka Kargi, Kurku mpaka Arge. Utatufanyia nini? Mimi nikawaambia resources za ward kila wakati itakuja kwenu. Chenye mtakuwa mumepanga ya kwamba hii na hii ndio ifanyike, itakuwa ni jukumu yangu kufuatilia ya kwamba imefanyika, na kama haijafanyika nijue sababu gani ambaye haikuwa inafanyika. So unaona changamoto ni nyingi, kwa sababu na chenye ilinifanya sana watu wanichague ni ya kwamba wakati nilikuwa Kargi, usiku na mchana nilikuwa nawafanyia kazi. Hatukuwa na gari ya hospitali, hatukuwa na pikipiki, kwa sababu hata saizi tumeendelea kidogo, kuna pikipiki, kuna ambulances. Watu ambaye walikuwa hata wanagonjeka huko kwa fora, nilikuwa natafuta gari either ni ya mission ama ya private. Nilikuwa naenda mpaka huko, nampatia mtu first aid hapo, then namlete kwa facility. Wakati mwingi nilikuwa napata changamoto kwa wale watu ambao walikuwa wanaumwa na nyoka, kwa sababu wanasema watu ambao wanaumwa na nyoka ukiwapandisha gari watakufa. Walikuwa na hiyo notion. Lakini nilikuwa naenda na wao, namdunga mtu antihistamines, namweka antivenom, then baada hiyo anapumzika kidogo, then namsafirisha mpaka hospitali. Mpaka hata walikuwa wanaona ya kwamba ndio ni uongo, labda tu ni coincidence tu, kama mtu alikuwa amekaa sana na hiyo venom, ni venom ndio ilikuwa inamuua, lakini si kupandishwa gari ndio inamuua. Pia wamama wengine walikuwa wanakosa damu, wengine wanakuwa wanasaa huko kwa fora. Nilikuwa naenda mpaka kuwahudumia huko, hata kwa manyumba yao usiku nilikuwa naenda kuwahudumia. Kingine tena ilifanya hao waone ya kwamba nitaweza kuwasaidia. Kuna watoto watatu ambaye wamama yao wao waliaga wakati walikuwa wanajifungua. Wao watoto watatu mpaka saizi bado niko na wao, wanasoma shule ambayo inaitwa ni Alpha Junior. Wawili, msichana na kijana twins, wako Alpha Junior. Gabriela na Alex, na mmoja anaitwa Maxwell ako class 3. Ninakaa na wao nawashughulikia na ni watoto wangu sasa.
Oh, wazazi wao waliaga dunia walipokuwa wanajifungua.
Wazazi wao waliaga dunia mama wakati walikuwa wanajifungua, so nikawachukua, nikawalea, sasa wanasoma.
Naam.
Wawili wako class 8 ni candidates na mmoja ni class 3. So niko na wao mpaka sasa.
Naam. Na sijui from the beginning matamanio yako ilikuwa ni uwe nasi ama baadaye ukuja ikabadilika ukajipata umekuwa nesi, ama from the beginning ndoto yako ilikuwa ni gani ya kitaaluma?
Toka nikiwa mtoto mimi, hata wakati nilikuwa nasoma chuo hata primary na secondary, nilikuwa tuna hiyo kutamani kuwa leader.
Naam.
So sio kitu ambaye imekuja kunipata hii katikati ingine, nilikuwa tunaye tangu zamani.
Naam, alafu pia kitu kingine tusalie bado tu kwa kina ama uchaguzi na kadhalika. Ukiangalia huku kaskazini pia kuna mambo kitu kinaitwa negotiated democracy, of course unaijua sana. Wazee wanakaa wanasema wewe usiwanie mwaka huu, wachia huyu na kadhalika. Lakini kuna ambao nimesema nao haswa kina dada wanasema kwamba wanafinyiliwa sana, kwamba hiyo inawaondoa mara nyingi, wangependelea waende kwenye debe wanavyosema, ama kwenye uwanja washindane, atakayeshinda afaulu, atakayeshindwa ni sawa. Unazungumzaje kuhusiana na ile swala la negotiated democracy haswa katika region hii yetu?
Nimeona ya kwamba hiyo pia iko, lakini inategemea mtu binafsi, kwa sababu ukiwa umeamua ya kwamba utasimama hata kama wewe ni mwanadada, lazima pia wewe ucheze kadi yako vizuri, kwa sababu ikiwa ni kwenda kujitetea, usiongoje mtu mwingine akutetee, na hiyo nia pia lazima itoke kwako, kwa sababu kama ni wazee, ikisemekana kuna mkutano ya wazee, pia unaenda unaomba nafasi yako ya kuongea, unawaambia ulifanya nini na unatarajia kufanya nini na ni kwa sababu gani unataka kusimama. Kwa sababu hata mimi wakati huu haikuwa ati rahisi hivyo.
Naam.
Nilikuwa naenda kwa mikutano, nilikuwa naitwa na wazee na nakaa na wao, kwa sababu wakati huo sisi 2013 tulikuwa wengi, tulikuwa watu 6 na mimi peke yangu ndio nilikuwa mwanadada, hao wengine walikuwa wanaume, Na kila mtu alikuwa anajitetea. Na ningependa pia kuambia wanadada wengine ambaye wanataka kuwania hizi viti, usiwe na uoga, na hakuna haja ya ukienda kutafuta siasa yako usiongee juu ya mtu, ujitetee na utoke hapo. Na hakuna haja ya kuwa na ubaya na mtu yeyote. Jitetee, sema vitu ambayo unataka unaonea kuwafanyia watu wako ili wasaidike na uende. Na hakuna haja ya kuwa na ushuki na mwanasiasa mwingine wote, kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunafanya siasa, mimi nikienda wakati hawa aspirants wengine walikuwa kwa manyata fulani, ninaenda manyata hiyo next, hata naita mtu wake mmoja namwambia niko the next manyata, ukimaliza tafadhali just alert me nirudi hivyo. So hatukuwa na ubaya yote na wale tulikuwa tunatafuta na wao kura.
Kulikuwa na ushirikiano mzuri, eh?
Ushirikiano mzuri.
Naam. Alafu pia tukisalia pale kidogo, hebu tuzungumzie kuhusiana, unajua wengi wanaume tuko na pride sana, so wazee. Je, mume wako kivyake alikusupport mume wako wakati ule ama alikuwaje kupambana na hali yako?
Wakati wa kwanza hiyo ni nafikiri ni inakuanga kwa kila mwanaume.
Naam.
Au si haikuwa pia rahisi kwake, kwa sababu wakati wa kwanza pia alisimama siasa na akakosa. Na wakati wa pili pia alikuwa anataka kujaribu. So haikuwa pia rahisi kama sisi kwa familia. Tulikaa mara mbili kuongea, lakini hakuwa pia anataka mimi nisimame. But nilimwambia this time round, the other time tulikuwa pamoja, tulifanya siasa pamoja na haukuwa umefaulu. This time round nipatie pia mimi nafasi niweze kujaribu.
Ni county government inafaa kutekeleza, maana baada ya nyinyi kupendekeza labda na wananchi kuandika pale kutoa maoni yao kwenye public participation. Unahisi kwamba tatizo liko wapi, mheshimiwa?
Tatizo ni executive. County kama county assembly tunafanya kazi yetu vile inapaswa, kwa sababu kazi yetu ni kuona ya kuscrutinize budget na kuona ya kwamba tumepitisha.
Ndio.
Sisi tunapitisha. Mahali ile kuna shida, na kuna shida kubwa si kidogo, ni kwa executive. Executive wako na huge pending bill na hawalipi, na sababu ya kulipa wakati mwingi tunaulizwa na hatupati sababu ya kulipa, wanasema tu wanalipa. Kama county assembly tumejaribu sana, every allocation tunaweka pesa ya pending bill, lakini hiyo pending bill hailipwi.
Licha ya kwamba pesa mmeidhinisha.
Hata pesa tunapitisha lakini hailipwi. Hailipwi kabisa, kwa sababu ukienda hata wakati mwingi hapo mahali ya executive unakuta wale wanakandarasi wamejisanya hapo kwa veranda wakiongoja malipo yao. Na kazi haipaswi kuwa hivyo. Inapaswa kuwa unafanya kazi yako, unahakikisha mabarua yako yote umefikisha, then payment inafanywa, inapaswa kufanywa ndio uende upate pesa yako kwa bank. Wananchi wa Marsabit County wanaumia kwa sababu hiyo pending bill, contractors wanapata shida sana, na hata hii delayance sasa ya kazi nyingi kutofanyika ni watu wamepoteza, wamekosa, yani mtu hataki kufanya kazi kwa sababu anajua hatalipwa. Mtu anasema wengine hata unajua wengine si ati ni pesa ndio wako naye, wanaenda kwa benki wanachukua loan ndio ukuje upate hiyo pesa, ndio at least upate ka interest kidogo. Lakini unafanya kazi na unakaa miaka mingi bila kupata hiyo pesa. Wewe mwenyewe benki inakudai na wewe bado hujapata pesa zako. So watu wanaona ya kwamba kuna mchezo nyingi na ndio hata wame give up. Mtu unakuta hata watu wengine ndio umepatiwa hiyo BQ, mtu ameenda kukaa naye aone kwanza kama hata atalipwa half, baada ya kulipwa hiyo half ndio aende kuanza kazi. So hiyo ndio ina delay hata hizo kazi zingine kufanyika. Wengine kwa sababu wale wa mbele ambaye mtu ambaye hata kuna completion certificate kila kitu, lakini bado pesa yako haijalipwa. So shida yote ni executive.
Okay. Na kidogo mheshimiwa, uhusiano wa county assembly na the executive iko namna gani? Because ukiangalia kuna watu wanasema kule nje nje kwamba kuna wakati mnaingizwa box kama county assembly, ile kitu governor anataka ipitishwe, mnapitisha tu, but as long as mko kwenye mfuko wake, hamna uhuru wa kujieleza, ama ukisema kitu unatimuliwa ama unakosa kupewa Kutengewa pesa za kusaidia watu wako. Kuna madai kama yale nje, sijui uhusiano wenyu uko namna gani? Ni kweli kwamba mnawekwa box mara nyingi ama mko na uhuru wa kujieleza kama county assembly?
Tuko na uhuru ya kujieleza kama county assembly, lakini unajua ikifika pia wakati mwingine wa budget kuna namba ndio ina nini.
Naam.
Unaona wenye wanapinga wakati mwingi budget haipiti watu 7 au wengine wanaiunga mkono.
Okay.
So unajua vitu nyingi kwa county assembly inaenda na numbers. So hao wachache ambayo labda wanaona hii na hii na hii haiendi vizuri na ingepaswa ifanywe hivi ndio iende vizuri, wanashindwa na wale ambayo wanaiunga mkono. Na unajua inategemea kama unajua ni nini ilikuleta county assembly ama haujui, inategemea hiyo. Ndio.
Na pia kuna mzozo kwenye mabano kati ya aliyekuwa gavana na gavana sasa hivi. Unadhani kwamba pia inachelewesha mambo mengi kufanyika hapa ama inaathiri kwa namna moja ama nyingine maendeleo ya kaunti, uhusiano mbovu kati ya aliyekuwa gavana ambaye ni waziri sasa wa fedha na gavana sasa?
Kuna hiyo hearsay tu inakuwa kwa karibu kwa kila huko nje, lakini tukiangalia pia ni pesa vile inatoka kwa treasury inatoka tu the same time na hata other counties.
Naam.
Ikishelewa pia inashelewa tu all through, si ya kwamba ati Marsabit County wanafinyiliwa ama nini, hapana. Shida ni kwa county yetu, we are not organized and we are not working, hatufanyi kazi vile inapaswa kufanywa. Na nafikiri hiyo inaletwa na kuweka mtu ambaye labda alikuwa amekutetea kisiasa, si mtu ambaye ni professional ambaye anapaswa kufanya chenye anapaswa kufanya. Kwa sababu mimi kama ningeweka mtu ambaye yani mtu ambaye anapaswa, kama ni finance unaweka mtu wa finance, na kama ni mtu wa tuseme disaster management unamweka mtu wa disaster management, hivyo mtu ambaye is qualified na amesomea hiyo.
Amesomea kitu fulani.
Lakini ukiona wanasiasa wengi unaweka your political mtu ambaye alikuwa amekusupport ama mtu ambaye amekuwa amekusimamia kwa njia moja ama nyingine. So ni sababu hiyo ndio kazi haiendi sambamba kwa kaunti yetu. Ndio.
Kwa hivyo kwa kiwango gani unasema kwamba gavana amefanya kazi wewe kivyako? Maanake wewe pia unawakilisha watu, umechaguliwa pia kama alivyochaguliwa gavana.
Ndio. Ndio.
Can you say that kwamba amefanya kazi kiasi gani? Out of 10 unaweza mpatia ngapi? Labda amefeli ama amejaribu ama mbaya kabisa?
Mimi kwa maoni yangu, unajua kuna vitu pia yeye amefanya. Vitu kama scholarship amesaidia, kwa sababu kuna watoto wengi hawangeweza kuwa wameenda shule. Lakini kuna pia vitu yeye anatakikana afanye vizuri. Ukiangalia vitu kama NHIF. NHIF ilikuwa ni kitu kizuri sana ya kusaidia wale watu ambaye hawajiwezi wakati wako na mashida ya magonjwa. Lakini hiyo kadi, na niko na hakika kuna watu wameenda hospitali na wakashindwa kusaidika kwa sababu hiyo kadi haina pesa. Statutory deductions, watu wote wa county wanaumia kwa sababu kwa payslip yako pesa inakatwa, lakini haikui remitted. Hiyo pesa inaenda wapi? Watu wengi wamekuwa hata wameingia, wamewekwa kwa CRB. Casuals, ukiangalia kwa casuals wa hospitali hawalipwi, wanakaa miezi miwili mitatu, interns the same same outcry kila mahali. So unaona vitu kama hizo haziendi sambamba. Wafanyikazi wa county wanakaa pia bila mishahara. Mtu ako na watoto wa kusomesha, mtu ako na familia kuwalisha, mtu ako na rent ya kulipa, na mtu ako na vitu zingine ambaye zinatoka kwa haraka bila wewe kupanga. So maisha inakuwa ngumu sana. Si bure watu wa Marsabit wanalia, wanasema ukweli, kwa sababu hata economy ya Marsabit town imeenda chini sana. Na ndio hata sababu ndio hata sababu unaona kuna wizi. Hatukuwa na wizi hapo awali Marsabit town. Hiyo ni kwa sababu ukiwa na familia na hauna kitu ya kuwapatia mwingine, kwa sababu ya akili yake vile inamuonyesha wacha niende niibe watoto wangu wakule, ama niende niibe nijifanyie kitu kingine. So kuna vitu governor afanye vizuri na anapaswa pia kufanya. Ndio. Kwa sababu hiyo ofisi ni ofisi ya umma, na ukiwa mwanasiasa Kutoka governor mpaka MCA wa mwisho tumeenda hapo, si kufanya kazi ingine, umeenda hapo kuhudumia wananchi na kuhudumia wananchi kwa njia iliyo bora zaidi.
Naam.
Ndio.
Okay. Na watu wako kule South Horr na kila mahali ulivyosema wamekuwa wakiteta hasa wakati wa njaa kio kila mahali kweli, maji, chakula, japo nimeona juzi kaunti imewapa kidogo kidogo, japo bado wanateta kwamba ni kidogo sana. Tatizo la maji usichukule kwako, juu unaihandle namna gani issue ya maji? Manake like the whole Marsabit bado kuna tatizo, lakini kule South Horr manake wanasema maji imegatuliwa, na of course wewe ndio mtu wa karibu na governor, juu unasuluhishaje mambo ya maji pale kwako?
Mambo ya maji pia kwa ward yangu si especially Kargi, South Horr tuko na bahati kwa sababu tuko na river ambaye ina flow kila wakati. Kuna pia maji ambayo watu wamejiwekea kwa plot zao. Tunashukuru Mungu upande hiyo ingine hatuna shida sana, isipokuwa tu maji levels imekuwa kidogo sasa, ndio imekuwa kidogo. Lakini upande ambaye tuko na shida sana ni upande wa Kargi. Saa hizi kwa sababu tunatumia boreholes, boreholes mara nyingi zinafunjika. Tunashukuru NGOs kwa sababu
Okay.
wanatusaidia sana. Pia wakati tukienda kwa nini ofisi ya maji, pia wakati wao wanatusaidia wakiwa kama wako na spare parts, wanatuma technical team wanaenda huko, wanaenda kutusaidia. Chenye shida tunaona ni kwamba boreholes zina overrun usiku na mchana. That's why kuna hizo mechanical problems, na inatakikana tu at least hata hiyo department ya maji wawekewe emergency kit wakati wa kiangazi, kwa sababu tunaona the whole county, hata upande ya Moyale pia kuna outcry, hata upande ya North Horr kuna Laisamis pia. Kila wakati tunasikia tukikaa na waheshimiwa wengine kuna hiyo outcry ya boreholes kufunjika, na ni kwa sababu ya hiyo over nini. Kitu kingine pia watu wetu tungependa kuambia, wa reduce mifugo wawe wanauza, kwa sababu ni wana overstock, na ni sababu hiyo ndio hizo boreholes zetu zinaharibika mara mingi, wapunguze.
Wapunguze mifugo.
Kingine pia watu wetu wanapaswa kuregister their boreholes, kwa sababu hizo boreholes zinatoa pesa, zinalipwa. Hakuna maji ambayo inaenda kunywa maji bila a fee. So ni mzuri wa register boreholes na wawe na account ambayo hiyo pesa inaenda, ndio kusipokuwa na pesa department wasipokuwa wanaweza kusaidia, pia wawe na alternative ya kujisaidia, kwa sababu hatuwezi kutegemea pia department for everything. Kuna vitu nyingi, kuna hiyo maji, kuna pia hizo nini water tracking wanatufanyia kama Kambinye, Furumarsan na Uruweno department pia huwa wanatusaidia kupeleka maji hapo, na pia NGOs wanatusaidia kupeleka maji hapo, kwa sababu hapa Kambinye tumejaribu kuweka hata pesa ya kudrill borehole, lakini maji haijapatikana mpaka sasa. So bado tu ni water tracking wanatumia. Caritas pia tunawashukuru kwa sababu wametengeneza water pan hapo kwa Furumarsan. Ni sababu tu ya kiangazi, otherwise kama kungekuwa na mvua hata watu wangu hapo wangesaidika.
Okay. Nashukuru sana.
Ndio.
Kumbuka mtazamaji, bado unazidi kufuatilia kipindi Taswira ya Mwanasiasa, na tunapiga story bila shaka na Mheshimiwa Assunta Galgidele mwenye ambaye ni mwakilishi wadi wa Kargi South. Na bado hatujamaliza, tunaendelea kumaliza, lakini ni vyema sana tujue pia mambo mengine. Na Mheshimiwa, kuna siku nimesikia umetaja kwamba inshallah mwaka 2027 labda utakuwa unawania MP, I don't know majaliwa ama uko na mipango gani ya siku za usoni?
Mungu akipenda bado tu niko na hiyo mafikira.
Naam.
2027 Mungu akipenda nitawania kiti ya mjumbe wa Laisamis constituency, sababu bado ninataka kusaidia watu wangu, na ninajua katika ofisi ya MP kuna pia mazuri mengi ambayo kama uko na nia ya kusaidia watu wako utasaidia, kama basari utasaidia watu. Na unajua tukitaka kusaidia watu wetu wa Northern mpaka tu watu wasome, kwa sababu ni masomo tu ndio itakufungua macho, ikufungue akili na uweze kuona ya kwamba mtu yeyote ambaye unaishi naye ni ndugu yako. Kwa sababu ukiona upande hii yetu tunaendelea mara kwa mara kupigana, hata kama saizi kaunti yetu ya Marsabit ndio unaona ni kwa sababu gani watu wetu wengi hawajasoma.
So ukisikia kwamba fulani mtu amefanyiwa hivi vibaya, wewe unajaribu tu kumfanyia vibaya mtu yeyote ambaye ako karibu na wewe. Lakini kwa sisi wasomi, ukiona hata sasa vile sisi wale tuko hapa Marsabit, wale wako Nairobi na mahali zingine, tukipatana either Rendille, Gabra, Borana, tunapendana kama ndugu na dada. Lakini tukikuja hapa, sijui ni shetani gani huwa inatuingilianga watu wetu, inaanza tu kwenda hivyo, tunaenda hivyo.
Watu wetu inaanza. Inshallah.
Mungu akipenda, wakati huo ikifika, sitaki wakati huu kukaa nje ya serikali. Nitakuwa ndani ya serikali kwa sababu najua ukiwa ndani ya serikali utakuwa na upper hand ya kusaidia watu wako, lakini ukiwa nje ya serikali utakuwa unakaa baridi.
Sasa mwaka ujao hatujui nani atakuwa serikali. We don't know.
We don't know, but bado tunapima ndio, lakini Mungu akipenda hatutakaa nje ya serikali wakati huo.
Wanapima pima. Okay. Aha. Okay, that's good.
Ndio.
Na labda madam, tukimalizia, what do you do on your free time?
My free time bado napenda career yangu ya nursing. Ninaendanga kuona wagonjwa hapa hospitali na ninapitia pia kwa Charity Sisters hapa kuona wale watoto ambaye wako hapo, na weekends ninaenda kwa ward yangu kuona vile watu wangu wanaendelea.
Okay.
Kama wiki iliyopita nilikuwa area za Silicon kwa sababu
Sijui mheshimiwa, unapenda michezo? Sports, do you like sports?
wakati tunakuanga na Kasa Sports ninacheza volleyball na netball. Ndio.
Ah, wewe mtu wa volleyball. Hata kuwa high school ulicheza?
Hata nikiwa high school nilikuwa napenda kucheza volleyball.
Okay.
Ndio.
Ah, that's good. Haupendi football?
Sipendi football.
Hata kufuatilia, kuna watu wanafuatilia Man U, Arsenal.
Hata sipendagi kufuatilia.
Na I think that's good.
Ndio.
Muhimu sana. Okay, basi mheshimiwa, nimeshukuru sana kwa kukubali kusema na Radio Jangwani, vile vile haswa kitengo cha taswira ya mwanasiasa. Tushajua na pia mtazamaji una taswira sasa kumuhusu Mheshimiwa Galgidele. Kwa hivyo basi ni vyema sana kuweza kufuatilia pia kwenye mitandao yetu YouTube Radio Jangwani 106.3 FM, pia bila shaka kwenye Facebook utakuwa unafuatilia na kutazama wanasiasa wengi tu ambao watakuwa pia tunahoji kwenye meza hii ya taswira ya mwanasiasa. Basi mimi nashukuru sana, naitwa Samuel Kosgei na kutakia mtazamaji mwema.